Je m'appelle Klaus Kindoki. Unaangalia Yanga TV.
Karibu katika Yanga TV, kioo cha mabingwa. Timu ya wananchi, mali ya wananchi. Vinara wa ligi kuu soka Tanzania bara Yanga walimenyana na Ruvu Shooting katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ikiwa ni mchezo wa 16 katika msimu wa TPL 2018-19. Akaunti ya magoli ikafunguliwa na goli pocha Mwite Nemesis Al-Habib Hamisi Joselin Tambwe aliyemalizia kazi nzuri ya Heritier Makambo.
Ibrahim Ajibu Migomba anaweka katika nafasi nzuri kana Makambo. Hamisi Jocelyn Tambwe dakika ya 11, Ali Habib yupo pale, Damas Makwaya akakontrol Makambo. Hamisi Jocelyn Tambwe kama nanawa, kipa kabaki anashangaa, anajiuliza mama nakufa vipi, hali inakuwaje? Walinzi wamezubaa, naye Tambwe akamwambia Yanga ni konki fire.
Kandanda safi lilitandazwa na timu zote mbili, huku matokeo yakisomeka 1-1. Alikuwa ni Faisal Salum Mwite Fei Toto aliyepiga voli na kuacha nyavu za Ruvu blockbuster goal kama Wayne Rooney vile.
Buswita anaiweka ndani kule, Makwaya anajibu mapigo. Faisal Salum! Ngapi huko? Ngapi huko? Injinia soma, ngapi huko? 2-1 mheshimiwa. Angalia sisome Masaubwira anaweza kutuletea kizaza hapa. Ngapi huko? 2-1. Faisal Salum Abdullah Fei Toto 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 Faisal Salum, fantastic goal. Goli maridadi sana. Goli la kitabuni, goli la Ulaya, goli la Amerika, kokote kule weita tu, but is a superb goal. Hello. Hello Fei Toto, Fei Toto super.
Mpaka inafika dakika 90 ubao wa matokeo ukawa unasomeka 2-2. Upande wa pili sasa wakawashafungua Instagram page zao kuposti dhihaka na vicheko, lakini sasa Heritier Ebeneza Makambo akazima data kwa kuhaki mitandao yao. Pasi kisu ya Ibrahim Ajibu ikamaliziwa kigaidi kabisa na Makambo.
Yupo pale Migomba Ibrahim Ajibu, weka ndani kule nafasi. Oh, Makamovich. Makamovich. Sasa ni rasmi, Makambo Esalibie. Makambo Esalibie anawajaza wa chini na wa juu, anawaambia hello, nawapigia simu wananchi, anawajaza. Abdallah Rashid amechunchumaa pale chini akiwa na shangaa kulikoni, anasema mama we nakufa. Anafutwa kiatu kile kwamba ile ni golden boot na Klaus Kindoki. Dakika za majeruhi, dakika za mwisho, na hii ndio foul. Paul Godfrey Boxer akaonesha uboxer, akawekwa chini na mabofu. Ibrahim Ajibu, what a header! Wow! Akavua jezi kwamba liwalo na liwe, hata kama ni yellow card ama kadi ya njano, potelea mbali. Mimi ni Makamovich, back on the net. Mguu wa dhahabu Ibrahim Ajibu, super free kick. Makamba kaweka ndani. Ngapi huko? Mainjinia wote mlipo, ngapi huko?
Kafungwa Ruvu Shooting, ila wamenuna wengine kabisa. Kuna mtu anateseka au ndo mambo ya injinia hesabu huko?
We Makambo, we Makambo, we Makambo, we piga kelele. Twende tena.
Wale pale umewaona wamenuna. Wale pale umewaona wamenuna. We Yanga kushinda kumbe wengine wamenuna. E Yanga kushinda kumbe wengine wamenuna. Wale pale umewaona, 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 umewaona. Nauliza nani amenuna? Wesha na Yanga cheza.
Cheza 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 Antikoni kanuna Bihindu kanuna.
Ijamani cheza. Yanga cheza.
Hatimaye mpinzani wa Yanga katika michuano ya Azam Sports Federation Cup amejulikana baada ya Rea FC kutunishiana misuli na Tukuyu Stars. Yanga watacheza na Tukuyu Stars mnamo tarehe 24 mwezi Desemba, Uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa Yanga Dismas Teni anaeleza juu ya wapinzani hao kutoka jiji la Mbeya.
Draw ya Azam Sports Federation Cup imefanyika mapema wiki hii na draw inaonyesha kwamba sisi tunakwenda kucheza na Tukuyu Star. Tukuyu Star kwa maana ya kwamba hii ni timu nyingine kutoka Mbeya. Kumbukumbu tu zinaonyesha kwamba msimu jana tulicheza pia Mbeya na Ihefu FC. Kwa hiyo mazingira ni yale yale. Timu za Mbeya ni timu ambazo zimekuwa na matokeo mazuri kwenye mechi zake mbalimbali. Haijalishi inacheza ligi kuu, inacheza daraja la kwanza ama inacheza daraja la pili. Ni timu ambazo zimeundwa kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo kwenda kucheza na Tukuyu Star tunahitaji kupambana ndani ya dakika 90 ili sisi kuweza kupata matokeo. Jambo jema ni kwamba mchezo utachezwa Dar es Salaam. Kwa hiyo hii ni fursa kwa wanayanga kuanza matayarisho mapema kuhakikisha kwamba timu yetu inapata matokeo ndani ya dakika 90. Kumbukumbu zangu zinaonyesha kwamba mechi nyingi za msimu uliopita ziliamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Sisi tulicheza na Ihefu pale Mbeya, mchezo ukaamuliwa kwa mikwaju ya penalty. Tukaenda Singida tukacheza na Singida United, matokeo pia yakapatikana kwa mikwaju ya penalty. Bahati mbaya ni kwamba hatukuweza kuingia kwenye nusu finali. Kwa hiyo mara hii tunahitaji kufika fainali na sisi kutoa taji. Hii ni kutokana na kikosi chetu kuwa kwenye mwendelezo mzuri wa matokeo hasa hasa kwenye michezo ya ligi. Kwa hiyo naamini kabisa Mwalimu Zahera Mwinyi pamoja na benchi zima la ufundi, huu ni wasaa sasa wa wao kuanza kuifuatilia timu ya Tukuyu Star na kupata habari mbili tatu kabla hatujaenda kucheza mchezo wenyewe ambao utacheza kwenye uwanja wa Taifa. Kwa hiyo nichukue nafasi hii tena kuwaomba wanayanga wawe tayari kwa mchezo wa Young Africans dhidi ya Tukuyu Star kwenye Azam Sports Federation Cup pale ambapo mchezo utakuwa unachezwa kwenye uwanja wa Taifa. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kampuni ya Azam, wamekuwa wakiendesha mashindano haya kwa miaka 4 sasa. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa sana kwa sababu mashindano yamekuwa yanaongezeka ubora na yamekuwa yanaongezeka thamani yake, kwa maana ya watu wengi kwenda kuyafuatilia sasa uwanjani, na timu nyingi zimekuwa zikipata nafasi ya kuonekana na kuonyesha kile ambacho wako nacho. Kwa hiyo niwapongeze Azam, haya ni mashindano makubwa, yana hadhi ya pekee yake kwenye nchi yetu, bingwa anawakilisha nchi. Kwa hiyo wao wamekuwa ni chachu ya kuhakikisha kwamba mpira unachezwa nchi nzima.
Dirisha dogo la usajili limefungwa tarehe 15 ya mwezi Desemba, huku Yanga ikifanikiwa kuwanasa wachezaji wawili, Haruna Moshi Boban kutoka African Lyon na goalkeeper Ibrahim Hamid kama mchezaji huru. Kocha Papa Mwinyi Zahera alionyesha kutofurahishwa na usajili uliofanywa na kamati ya usajili na akasafiri kuelekea Ufaransa, kitendo kilichozua taharuki na maoni mbalimbali miongoni mwa mashabiki wa Yanga na wanachama. Kaimu katibu mkuu Omar Kaya analitolea ufafanuzi sakata la kocha na kamati ya usajili.
Kwanza nianze na taarifa ya mwalimu kuondoka. Mwalimu aliomba ruhusa muda tu kabla ya siku ambayo watu wameweza kusikia kwamba anaondoka, na nilikuwa ni masuala binafsi na alipewa ruhusa hiyo ambayo atarudi next week. Ukija kwenye haya mengine ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mitandao na kukuwa na maneno mengi ambayo mengine yana tija, mengine hayana tija. Ni kweli kulikuwa kumetokea hitilafu kwenye swala zima la usajili, kwamba kuna mchezaji ambaye mwalimu alikuwa ametegemea kumpata kwenye timu, lakini bahati mbaya yule mchezaji mpaka dirisha linafungwa ilikuwa hakukuwa na mawasiliano ya kutoka kwenda kwa mwalimu, na vile vile hapakuwa na kufanikisha zoezi zima la kumsajili yule mchezaji. Kwa hiyo naweza kukiri kwa upande mmoja kwamba kulikuwa na tatizo la mawasiliano kati ya timu iliyokuwa inahusika na swala la usajili na mwalimu.
Kitu ambacho baadaye kilikuja kufanywa kazi ndani, kwa sababu kuna vitu vingine vikitokea, sio kila kitu kinakwenda kwenye public. Kuna vitu ambavyo vinafanyika kiofisi ndani, na ilikuwa waliweza kukaa wakaangalia mapungufu yalikuwa wapi na jinsi ya kuyaboresha, na likawa iko vizuri. Na mwalimu ameondoka, nafikiri akiwa hana kinyongo na mtu yoyote, kwa sababu ni kweli kama alichozungumza, siwezi kusema moja kwa moja mwalimu labda aliongea kitu cha uongo, hapana. Ni kweli kuna watu ambao walikuwa wasajiliwa, lakini kwa sababu moja au nyingine, kwa sababu si kila mchezaji utakayemtaka kipindi hicho utampata. Kwa hiyo nafikiri kamati labda ilitegemea mchezaji angeweza kupatikana, lakini mpaka dakika ya mwisho ilishindikana, na siwezi kuzungumzia sana kwa sababu sikuwa mimi ambayo nafanya mawasiliano na mwalimu kwenye hilo, naona. Kwa hiyo ninachoomba ni kwamba tusitoke sana nje ya mchezo, tusitoke sana kwenye kuandaa timu yetu, tusitoke sana kwenye kusupport timu yetu kwa haya mambo ambayo yametokea, kwa sababu bado naamini kwamba pamoja na kwamba tumekosa hawa wachezaji ambao mwalimu aliwaainisha kwamba wanaweza kaongezwa na kuongeza ufanisi kwenye timu yetu, lakini bado tuna wachezaji ambao wanaweza wakafanya kazi kama ambao wamefanya kwenye raundi ya kwanza, na nafikiri mpaka sasa hivi ni timu ambayo imefanya vizuri katika mzunguko wa kwanza. Kwa hiyo tusitumie hii mistake ambayo imetoka hivi juzi kuharibu yote ambayo tumeyatengeneza katika msimu mzima. Kwa hiyo naomba wana Yanga turudi support timu yetu, turudi support technical bench, support wachezaji wetu tuweze kufanya vizuri. Haya makosa madogo madogo hutokea, si mara ya kwanza kutokea, na siwezi kusema ni mara ngapi yametokea, lakini ni vitu ambavyo vinaweza kutokea internally, na huwa kibusara wanatakiwa watu wakae internally kuweza kuondoa hizo kasoro. Kwa hiyo tuondoke kwenye hii mihemko ambayo ipo sasa hivi, tuondoke kwenye kukashifiana, kutukanana kwenye mitandao, kwa sababu tupo kwa ajili ya Yanga. Kumetokea tatizo, limeonekana tatizo ni la kulifanyia kazi na kuboresha. Hilo ndio jambo la muhimu la kuweza kufanya timu yetu iweze kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu safari bado ndefu. Kwa hiyo naomba wana Yanga turudi support timu yetu, turudi support technical bench, support wachezaji wetu tuweze kufanya vizuri. Haya makosa madogo madogo hutokea, si mara ya kwanza kutokea, na siwezi kusema ni mara ngapi yametokea, lakini ni vitu ambavyo vinaweza kutokea internally, na huwa kibusara wanatakiwa watu wakae internally kuweza kuondoa hizo kasoro. Kwa hiyo tuondoke kwenye hii mihemko ambayo ipo sasa hivi, tuondoke kwenye kukashifiana, kutukanana kwenye mitandao, kwa sababu tupo kwa ajili ya Yanga. Kumetokea tatizo, limeonekana tatizo ni la kulifanyia kazi na kuboresha.
Hii ndiyo Yanga, daima mbele nyuma mwiko. Kikosi chini ya kocha Noel Mwandila kikafunga safari kuelekea jiji la Arusha tayari kabisa kwa mchezo wa 17 wa TPL. African Lyon ambao ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo waliwakaribisha vinara wa ligi kuu uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Hali ya hewa ilionekana kuwaathiri wachezaji wa Yanga na mpaka mapumziko hakuna timu iliyofanikiwa kuliona lango la mwenzake. Siku zote kwenye vita unahitaji ninja wa kupambana, na asante Mungu, siye Yanga tunaye ninja wetu. Pasi kutoka kwa mwenye maasisti yake Ibrahim Ajib Migomba Mwite Kadabra ikaunganishwa na Abdullah Sheib maarufu kama Ninja, huku Amissi Tambwe akihakikisha mpaka ndani ya nyavu.
Jaza juu juu kule, goalkeeper anapishana na mpira. Abdalla Haji Shaibu Ninja analeta uninja ninja kaskazini mwa Tanzania na ananyanyua mamilioni ya mashabiki wanaofuatilia kupitia Azam TV na maelfu waliojitokeza kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid. Dakika 64 zimetosha kunyanyua mpaka jukwaa kuu kule kwa mkuu wa wilaya ya Arumeru Jerry Muro. African Lyon sasa wana kila sababu ya kuhakikisha wanarejea mchezoni, lakini upande wa pili ni nderemo na vifijo tu. Assist ya Ajibu hiyo inakuwa ni ya 11. Sasa sijui wanahesabu huko kwa imeshaingia kwenye nyavu, ila kati Tambwe anaimalizia na Tambwe kaikutia ndani ile kwa goli ni la Abdalla Haji Shaibu, goli moja kwa Yanga.
Tunasema ni poor, tunasema ni nini? Poor timing.
Goli la Ninja lilitosha kuipa Yanga pointi 3 muhimu na kujikita kileleni mwa msimamo tukiwa na alama 47. Mwadui 1, Yanga 2, Kagera 1, Yanga 2, Tanzania Prison 1, Yanga 3, African Lyon 0, Yanga 1. Yanga Watapata tabu sana mikoani, alisikika jamaa mmoja akisema.
Habari ndio hiyo. Chapa. Basi cheza kama ajibu Juma Mas, kama ajibu tikitaka, kama ajibu Sondo, kama ajibu we Msuva, kama ajibu, kama ajibu tikitaka, kama ajibu Kichuya baba, kama ajibu Asamata, kama ajibu, kama ajibu we Kunjuka, kama ajibu we Chilunda, kama ajibu basi cheza kama ajibu Meddie Kagere, kama ajibu we Napogba, kama ajibu weka basi luka kama ajibu Saidi Ndemla, kama ajibu tikitaka, kama ajibu Mkude baba, kama ajibu basi cheza kama ajibu Shabalala, kama ajibu basi luka kama ajibu a professional player Tekinenga.
Timu ya wananchi, mali ya wananchi. Amisi Joselin Tambwe Al Habib amefikisha magoli 5 ndani ya mechi chache alizocheza katika msimu huu.
Ibrahim Ajib, nafasi, oh, yes! Amisi Jocelyn Tambwe, hatimaye Al Habib Amisi Jocelyn Tambwe anarejea katika njia za kufunga. Wanachinja chinja wananchi hapa, huenda walimisi sana, majeraha yamemweka nje, amepata tabu akitamani, akipata shauku ya kucheza na kufunga. Kumbuka yeye ni goal machine, kashafunga sana akiwa na Yanga, alifunga akiwa na Simba, anamfanya Mwigulu Nchemba, rais wa Singida United, aweke kichwa chini. Ibrahim Ajib aliweka ile ndani, Amisi Jocelyn Tambwe akaenda juu.
Mateo Anton pale, gol! Tambwe anaandika bao la pili kwa upande wa timu ya Yanga. Amissi Tambwe anaingia na baraka zote katika mchezo huu. Pasi ya kwanza ikazaa penalti, mara hii anaandika bao la pili kwa upande wa timu ya Yanga. Yanga 2, Tanzania Prisons 1.
Ni uzembe wa walinzi wa Tanzania Prisons. Prisons watajilaumu wenyewe. Makosa yale ya walinzi wa Tanzania Prisons. Walijigharimu. Amissi Tambwe kwa utulivu kabisa anapiga shuti ambalo linamwacha Aaron Kalambo akichupa bila mafanikio. Kazi nzuri ya Mateo Anton. Amissi Tambwe.
Ajib hatari, Tambwe, Tambwe, gol! Waswahili wanasema mtoto mdogo huwa halali na pesa. Yanga 3, Yanga 3, Tanzania Prisons 1. Mtoto mdogo kwa kawaida huwa halali na pesa. Mara hii sasa James Mwasote yeye peke yake akaanguka na mpira ule na kumwacha Amissi Tambwe anakwenda kupachika ule mpira kiulaini kabisa na kufanya jahazi la Tanzania Prisons linazidi kuzama. Jahazi la Tanzania Prisons linazidi kuzama, na pale sasa ndipo tunaporejea katika yale maneno kazi za mvulana.
Uzembe wa James Mwasote kuondosha ule mpira. Amissi Tambwe anachagua sehemu gani ambayo amekaa Aaron Kalambo na kuweza kupenyeza katikati ya mkono wake wa mkono wa kulia pale pale anaopenyeza mpira engo ambayo mshambuliaji unapaswa tumia akili kuweza kufunga goli. Hassan Mvula.
Ibrahim Ajibu Migomba anaweka katika nafasi nzuri kana Makambo. Amisi Jocelyn Tambwe, dakika ya 11, Ali Habib wakiwa katika heka heka, walinzi wale wa Ruvu Shooting wakiwa wamezubaa, wanatoa nafasi kwa wananchi kufurahia goli la kuongoza la Young Africans. Goalkeeper Abdallah Rashid anashangaa, Paul Godfrey Boxer Alipokea Ibrahim Ajibu akaona uchocholo, yupo pale Damas Makwaya akacontrol Makambo, Amisi Jocelyn Tambwe kama nanawa, kipa kabaki anashangaa, anajiuliza mama na kufa.
Kamera ya Yanga TV ikamtafuta na kupiga naye stori mbili tatu kuhusu maendeleo ya kiwango chake.
Kila msimu mimi huwa ukianza, matarajio yangu huwa yanakuwa cha kwanza kusaidia timu yangu. Cha pili mimi mwenyewe kujisaidia kwangu sasa ni kupachika magoli. Kwa hiyo nikipata nafasi huwa najua nitafanya vizuri kutokana na uzoefu wangu wa kupachika magoli.
Mpaka sasa kwenye magoli yako matano na goli moja tu la kichwa, na unajua mara nyingi unapokuwa unafunga magoli ya kichwa Juma Abdul alikuwepo. Unaongeleaje ukosekano wa Juma Abdul kwenye kikosi na upungufu wa magoli yako ya kichwa?
Ukosekano wa Juma Abduli ndio upo unaonekana sababu uangalie sio tu mimi mwenyewe, ukiangalia hata wachezaji wengi wa Yanga ni wachache sana wana magoli ya kichwa sasa hivi, sababu hamna zile cross tulikuwa tunazoea za Juma Abduli za zamani. Unajua kama misimu miwili iliyopita nilikuwa magoli mengi sana ya vichwa kutokana na makrosi ya Juma Abduli, palikuwa Msuva nini Haji Mwinyi naye cross zake unajua ndio hivyo tena. Sasa msimu huu inaonekana kama sio mimi mwenyewe tu, hata na wengine wana magoli machache sana ya vichwa.
Unaongeleaje msimu huu kwa ujumla? Unaona mwenendo wa Yanga na msimu mzima kwa ujumla?
Msimu huu unaonekana ni mgumu. Unaonekana ni mgumu, mgumu, mgumu sana kutokana kwanza na hali yetu kwanza jinsi ilivyo, lakini si hatujali hiyo, sisi ni kazi. Sasa kwa hiyo kutokana na kocha wetu tuko wote, najua mambo yatakuwa mazuri. Kocha mzoefu anajua kufanya hesabu uwanjani. Kwa hiyo nafikiri tutaweza tukafanya vizuri tukiwa na kocha wetu.
Katika msimu huu tunaona kwamba Yanga wana striker mpya, Heritier Makambo, ni combination ambayo atakuwa anacheza yeye na wewe. Unamuongeleaje yeye kiwango chake pia kwa hizi mechi chache ambazo umecheza naye na ile combination yenu nyinyi wawili?
Ni mzuri, mchezaji mzuri. Anajua kubaki na mpira, kuchunga mpira wake, na mchezaji akiwa pale kwenye box huwa anakuwa na madhara mengi. Sasa kwa hiyo itatokana na kocha jinsi atakuwa anapanga kikosi chake, kama ataweka tu tunacheza double striker, najua mambo yatakuwa mazuri, lakini inatokana kuzoeana. Sio leo ucheze striker umoja wala ucheze na striker huyu, kesho ufanye hivi na hivi, huwa mara nyingi ile nani combination inakuwa ngumu.
Hii ndio Yanga bwana, daima mbele, nyuma mwiko, hawaamini macho yao maskini we.